Kusah, jana na mahojiano ambao alikuwa anasikika anafanya na ex wako Ruby.
Yeah. Yeah. Ndio.
Kwenye yale mahojiano alisikia akisema kwamba miongoni mwa wanaume ambao wanaona kabisa wana tabia za kike ni ex wangu. Na wewe kama wewe, situation kama hiyo ambayo inapokuwa inaendelea, kwa wewe unaichukuliaje? Labda pengine una nini labda cha kuambia watu wengine pia ambao hawafahamu kuna kitu gani ambacho kinaendelea, kwa sababu mmesha move on lakini bado mnaendelea kupata mikataba.
Kwanza mimi siamini kama mimi ndo ex wake Ruby peke yake. Kwa hiyo mtu saa nyingine kuongea kwa moja au unajishuku, oh mimi ndo ex wake ya. Sasa wewe katembea na wanaume wangapi? Ana maex wengi sana. Kwa hiyo labda akamzungumzia ex mwingine. Kwa hiyo kwenye swala tu la kuliweka sawa ni hapo tu labda kwenye kwamba sijui tabia ya kike. Mimi tabia ya kike sijai kuwa nayo, ndio maana nimemzalisha mtoto pia. Kwa hiyo nahisi hajanizungumzia mimi. Itakuwa ex wake mwingine.
Ila juzi katupostia kwamba kuna barua amepokea kutoka kwa ex wake.
Si ndio mwingine sasa?
Sana
Ndio maana nakwambia kuna mwingine kwa sababu mimi sijaifanya hicho kitu.
kabisa.
Kama nayo itoe.
Barua amemtumia.
Aiweke, si angeiweka, si kiki hiyo sasa kaka.
Uliona kumbe ile
Niliona si naona mimi napita mtandaoni kila siku kwa sababu ni msanii. Na usihisi kama mimi eti nikiona kitu cha Ruby nitakivuka kwa sababu sina shida nayo yoyote. Hata nyimbo yake nikwambie tu kwamba nimesikiliza. Ni nzuri.
simu zinaita, mnawasiliana
Hapana. Hao ni ya ndani sana sasa.
ndani sana.
Na hii swali lako nimelijibu vizuri. Yeah.
Sawa sawa.
Anytime.
Swali jamaa.